Nampigia mama yetu, Mama Mobeto mwenyewe, maana inasemekana hongera mama.
Kuma gani ananipigia saizi? Hongera ya mkundu ama ya kuma?
Mama umeweza kuwapatanisha Hamisa na Azizi. Mama, mbona mna hasira? Usiwe na hasira mama yangu, mzazi hatakiwi kuchoka. Mama usichoke jamani. Nimempigia mama Hamisa Mobeto. Hii ni baada ya kusikia kwamba tangu Jumatano iliyopita mpaka juzi jana zote alikuwa kwenye vikao vizito vya kumpatanisha Aziz Ki na Hamisa, na unaambiwa hii ni baada ya Aziz Ki kununiana na Hamisa kwa takriban miezi 5. Wewe unaambiwa Hamisa na Aziz Ki walichofanyiwa kwenye hivyo vikao kwani madogo. Wamefunguliwa aya za Qur'an, vifungu vya Biblia, wakaambiwa wataleta shida gani ikitokea ndoa yao imekufa kabisa. Wakaelimishwa kwamba migogoro huwa ipo, ila ni vizuri wamalize tofauti zao. Wewe unaambiwa kwenye hicho kikao jinsi Hamisa anavyomwangalia mamake ni kama vile mama, we muache tu Azizi, we muache, we muache tu mama. Mimi kati ya watu naoweza kualia Yamini, Hamisa anamlia Yamini. Jamani, jamani, hata nisimame kwenye giza peke yangu, mi Hamisa namlia Yamini kwenye hii ndoa. Huwa ninapokea habari nyingi, misimamo ya Hamisa ni mizuri kabisa kwenye ndoa yake, lakini tatizo hicho kizaazaa. Huyo ndugu yetu wa damu Azizi, Azizi ndugu yangu, hivi uko serious kweli? Wacha nikupigie jamani, nampigia Aziz Ki nikaongeleshwe Vifaransa sasa hivi na Vingereza mpaka kichwa kiniume. Nataka Aziz Ki kwanza atuambie kwenye kile kikao yeye katoka na maamuzi gani? Sio vizuri kumsemea mtu, japo nasikia bado hali haijatengemaa vizuri jamani, huko tuwaombee ndugu zetu wa damu jamani. Wanaendana mashallah. He, Azizi. Haya basi, siwe kesi. Nampigia Hamisa. Hamisa, Hamisa. Hamisa ndo msameheane jamani. Haya mambo yafike mwisho. Tunataka kuona visnap vyenu. Picha za wawili.